Unakuta asilimia kubwa sana ya wachungaji ni washirikina, kwa kuwa uwezo ukaipata nguvu ya Mungu na wanaitamani, inawagharimu kwenda kwa waganga kutafuta nguvu na kuweza kuwamanage hao watu ambao wako nao makanisani, kuwateka na ili wakaweze kuwatumikia jinsi wanavyotaka. Watu wamefilisika sana makanisani, watu wameishiwa mali zao kwa ajili ya mambo ya utoaji, lakini unakuta wamerogwa, sio wenyewe. Kwa hiyo wachungaji wakawa wamejiingiza katika hali ya ushirikina, asilimia kubwa kuroga waumini ili wakawae katika hali ya kuwatii. Lakini sasa hilo jambo linafanya kanisa haliwezi likawa na nguvu, haliwezi likawa na matokeo, kwa maana misingi yake inakuwa ni dhoofu kwa ajili ya hayo mapato ya aibu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, majina yangu naitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa masomo yetu ya elimu ya kiroho, na katika mwendelezo wa masomo haya tuko katika elimu ya yale mambo ambayo yanaliweka kanisa gizani, kama nilivyotambulisha kwenu kwamba yapo mambo ambayo yameweza kuliweka kanisa gizani. Ndiyo maana kanisa linakosa matokeo, kanisa linakosa nguvu, kanisa linakosa ushuhuda, lakini yapo mambo ambayo yamesababisha. Kwa hiyo sasa nikawa katika mwendelezo kuyafundisha hayo, kasema kwamba sio watu kwamba wanatenda dhambi za kuzini, kuiba, kufanyaje ndio zinafanya kanisa liwe katika giza, bali kuna miiko ya imani ambayo yamefanya kanisa kuwa gizani. Ndio hiyo tuko katika mwendelezo huo ambapo nimekutambulisha mambo manne ambayo nitayasemelea kwamba ndiyo hayo yanayofanya kanisa kuingia katika giza. Nimeweza kutambulisha jambo la kwanza, nikalifundisha, nikasema na wewe jambo la pili na jambo la tatu, na leo tuko katika sehemu ya nne. Jambo la nne ambalo hakika na lenyewe limefanya kanisa kuingia katika giza ni mapato ya aibu, au kanisa kulifanya kuwa pango la unyang'anyi. Maana kila ahubirie Injili, unakuta viongozi wa dini wanahubiri Injili, lakini kwa lengo kubwa kwamba wako katika utafutaji, wanatafuta fedha, na wale ambao wameiendea imani wako katika malengo ya kubarikiwa kupata fedha. Kwa hiyo vitu hivyo vimefanya kanisa nalo kutoka katika misingi ya imani ya kweli ya Mungu, kwa maana sio mlengo wa imani, sio mlengo wa mwanzilishi wa imani yetu. Kwa hiyo sasa mapato ya aibu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Tito sura ile ya kwanza, na nitasoma mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: kwa maana kuna wengine wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohara, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa Injili, kwa ajili ya mapato ya aibu. Kwa hiyo kama neno hili tulivyolisikia kwamba wapo wadanganyaji, wapo ambao wanafundisha mafundisho yasiyopasa, yasiyokuwa ya kiimani, ila kwa lengo la mapato ya aibu. Kwa hiyo kanisa leo, mlengo wa kanisa, asilimia kubwa Injili ya Bwana imezoofika sana kwa mlengo wa kwamba kila ahubirie anahitaji fedha, na ni kweli asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu wamekuwa katika mlengo huo kutafuta fedha. Ndiyo maana si wote wanaolenga imani ya kweli. Kwa hiyo na mafundisho yao, hata ukiingia makanisani unakuta mafundisho yao kama neno hili tulilolisoma kwamba wanafundisha yasiyopasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Kwa hiyo kanisa limefanywa kuwa pango la wanyang'anyi. Watu wametengeneza kama miradi ndani ya makanisa. Bwana Yesu aliingia hekaluni akasema hii ni nyumba ya sala, sio nyumba ya wanyang'anyi, akawafukuza watu waliokuwa wanafanya biashara. Lakini sio kwamba watu waliingia na njiwa mle hekaluni kuuza au waliingia na korokoro kucheza zile za kamari, lakini ni fundisho la La vizazi kama hivi tulivyo navyo sasa, kwa maana kanisa watu wanabuni kila leo, wanabuni njia za kujipatia fedha ya aibu, wanatengeneza misingi ambayo si sahihi kabisa kwa ajili ya kujipatia mapato. Watu wanawekewa mizigo mizito, mara wachungaji wajengewe majumba mazuri, wanunuliwe magari mazuri, wanawekewa mizigo mizito. Kwa hiyo watu wanakosa kuwa na moyo. Watu kuta kiongozi wa kanisa si kwamba ana maadili, ana ufahamu katika swala zima la kiimani, bali ni yule ambaye anaonekana kuwa na kipato cha kutoa sadaka, huyo ndio utakuta amepewa uongozi ndani ya kanisa. Kwa hiyo uongozi wake na wenyewe utalenga hayo hayo mambo ya fedha, sio unalenga watu kukaa katika misingi ya kiimani. Kwa hiyo kanisa limekengeuka sana katika swala hili la mapato ya aibu. Ndio maana unaona na watu wengine wanaamua kuanza kuuza takataka, kwa maana msingi wa imani tunapokea nguvu kwa Roho Mtakatifu. Sasa wengine wanakuwa ni wanaitafuta kwa njia ya uganga. Ndio maana unakuta asilimia kubwa sana ya wachungaji ni washirikina, kwa kuwa uwezo ukaipata nguvu ya Mungu na wanaitamani, inawagharimu kwenda kwa waganga kutafuta nguvu na kuweza kuwamanage hao watu ambao wako nao makanisani, kuwateka na ili wakaweza kuwatumikia jinsi wanavyotaka. Watu wamefilisika sana makanisani, watu wameishiwa mali zao kwa ajili ya mambo ya utoaji, lakini unakuta wamerogwa, sio wenyewe. Kwa hiyo wachungaji wakawa wamejiingiza katika hali ya ushirikina, asilimia kubwa kuroga waumini ili wakawae katika hali ya kuwatii. Lakini sasa hilo jambo linafanya kanisa haliwezi likawa na nguvu, haliwezi likawa na matokeo, kwa maana misingi yake inakuwa ni dhoofu kwa ajili ya hayo mapato ya aibu. Tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Paulo anatoa kielelezo. Matendo ya Mitume sura ya 20, na nitaanza kwenye mstari ule wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari ule wa 32, Biblia inasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapatia urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Anasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nao. Paulo aliye kielelezo cha imani yetu, aliye msingi, anasema wakati anawaaga hawa aliwaambia kwamba ninatakiwa niwaombee niwe katika misingi, yani mnifate mimi, mfate maelekezo yangu, mfate mwenendo wangu. Kwa maana alijua wakati ukianzia mwanzoni kusoma, anasema ninajua nikitoka mbwa mwitu wakali wataingia na hawatalihurumia kundi, kwa hiyo watawararua. Ni kwa njia hizo za kujitaka kujipatia mapato ya aibu. Lakini Paulo anawapa kieleza, anasema kwamba nifateni mimi, maana mnaelewa ya kwamba mimi sikutamani fedha wala sikutamani mavazi ya mtu awaye yeyote, bali mimi kwa kufanya kazi kwa mikono yangu hii ilinisaidia mimi kukimu mahitaji yangu na wale wengine ambao nilikuwa pamoja nao. Kwa hiyo anatupa kielelezo cha kufanya kazi, atupi kielelezo cha kulemelea watu kwamba kama ni mchungaji, kama ni kiongozi wa dini, basi wewe uwafanye watu kuwa watumwa kwako, kwamba ni lazima wakujengee watoto wako, wawasomeshe, wafanyie kila jambo. Kwa hiyo watu wanakuwa na mizigo ambayo haiwezi ikawafanya mioyo yao kuwa huru na kuweza kupata nguvu ya Roho Mtakatifu na kukaa katika misingi mizuri ya kiimani. Kwa hiyo hayo mapato ya aibu yamefanya kanisa kuzoofu. Kwa hiyo wachungaji, maaskofu, yani mlengo wao wote unaona kwamba ni mlengo wa fedha. Ndio maana hata makanisa unaona yanaingia mtafaruku wa kugawanyika, kundi hili naenda huku, kundi hili naenda huku, lakini chanzo ni mapato ya aibu. Kwa hiyo mwana wa ufalme, tunapoendelea kusoma, Paulo anazidi kutoa kielelezo. Tukiangalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9, tutaanzia mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi: amjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihudumiao Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Lakini mimi, kumbuka hapa nawahubiria watu ambao walikuwa na tabia au na taratibu na mapokeo hayo hayo ya kwamba mtu lazima ahudumiwe kutokana na kazi ya Mungu anayoifanya. Lakini sikiliza sasa mwenendo wa Paulo mwenyewe, maelekezo anayoyatoa yeye mwenyewe au ushawishi anaotoa kwa wamfuatao kwamba wawe wa namna gani. Sasa anasema hivi: lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala sikuandika hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yoyote abatilishe huku kujisifu kwangu. Paulo anasema hivi, kama ingetakikana watu kutumia vitu vya washirika, maana anasema kama tukiwapandia vitu vya roho nanyi mwatakiwa mtupe vya mwilini. Anasema sisi tungekuwa zaidi, maana nyie ni kazi ya mikono yetu, kazi yetu sisi ndio tumewahubiria Injili. Lakini anasema hivi, hivyo hivyo na Torati iliamuru kwamba watu wale vitu vya madhabahuni, na Bwana anaamuru kwamba mtu mhubiri Injili basi atapata riziki kupitia hiyo hiyo. Lakini Paulo anajua kwamba huo ni udhaifu, ndio maana akasema, lakini mimi sikutumia jambo hilo hata moja, kwa maana sitaki niondolewe heshima. Anasema ya heri nife. Mtu anafikia hatua ya kusema kwamba ya heri nife, lakini kuliko mtu kuniondolea huku kujisifu kwangu. Maana mtu anapoihubiri Injili kwa wito wa kwamba Mungu amempa kazi hiyo kuifanya, hawezi akatamani kwamba ni lazima alipwe. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mathayo kwamba mtendakazi astahili ujira wake. Kama Bwana ndiye amekuita kuifanya kazi ya Mungu, kama Bwana ndiye amekuita kuhubiri Injili, basi hauwezi ukatamani mapato ya aibu kwa wale unaowahubiria, maana wewe Bwana ajua ujira wako ni nini. Kwa hiyo mwana wa ufalme Paulo anasema kwamba sikutumia jambo hilo hata moja, na wala siwaandikii kwamba iwe hivyo, kwamba mkayafanye hivyo, bali niigeni mimi ambaye nasema kwamba hata nikihubiri Injili sina la kujisifia, maana ni amana ambayo nimepewa na Bwana. Kwa hiyo ndio maana makanisa mengine unakuta yanafifia, makanisa mengine yanatengana kwa sababu ya mapato ya aibu, kwa maana ya mlengo kwamba watu wanahubiri Injili, watu wanaanzisha makanisa, lakini mlengo ni kwemba fedha za aibu. Ndio maana hata wengine walianza katika roho, lakini sasa wanaenda kumaliza katika mwili kwa kujaa tamaa za wale watu ambao wameona kama katika kufanikiwa kwao mwilini, kama watu wanaouza takataka, wanauza maji, wanauza sabuni za upako, wanauza mafuta. Kwa hiyo na wengine sasa wakaona kwamba yani na wenyewe wakatamani kuwa na fedha, wakajikuta wanaingia kwenye ushirikina, wanakwenda kwa waganga ili wawape madawa ya kuwavuta waumini, watu wawe wengi, mtu awe na wafuasi wengi, lakini anawateka katika madawa, lakini lengo ni kwamba aweze kujipatia mapato ya aibu. Kwa hiyo mwana wa ufalme unaifuatilia chaneli hii, nimeweza kusema nawe katika mambo hayo manne, na mengine tutaendelea kusema na wewe ujue kwamba kuna mambo ambayo yameleta ukengeufu katika kanisa. Kwa hiyo miongoni mwao ni pamoja na hayo ambayo nimesema na wewe kwamba mafungu ya 10 hayastahili. Tukaingia katika ushirika wa meza wa Bwana. Jambo la pili kwamba na wenyewe ni ibada ya sanamu, haifai. Tukaja kwenye ubatizo wa maji mengi, na penyewe tuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, sio ubatizo wa maji, hauna nafasi. Na sasa katika sehemu nne ambazo tumezisemea, tumehitimisha kwa hilo la mapato ya aibu. Tumeweza kusoma baadhi ya maneno ya Bwana ili yakupe mwanga na mwongozo kwamba ni mambo ambayo yamelifanya kanisa kuingia gizani. Paulo mwenyewe anasema nikitoka najua mbwa mwitu wakali wataingia wasilihurumie kundi. Na ni kweli, ukiangalia katika makanisa ya sasa watu wengi wamekata tamaa kutokana na hali iliyoko makanisani. Watu wanawekea michango ya kila aina, mtu anawaza mpaka watu wengine wamerudi nyuma. Ndio maana Biblia inasema kwamba mnahubiria injili nyinyi wanafiki, mnahubiri injili mnafanya watu kuongoka, na kuhakikisha kuongoka mnaofanya kuwa wa jehanamu mara mbili zaidi yenu. Kwa maana watu wamehubiriwa injili, wameingia kwa kanisani, lakini alivyoingia kanisani akakuta kuna mizigo mizito ambayo imemlemelea mpaka amekata tamaa. Wengine wameamua kuacha, kwa maana akaona kwamba sasa ni sina uwezo wa kumudu hali hii. Na watu wanawekewa mnadhiri kwamba walipe fedha kadhaa kwa ajili ya kumtegemesha mchungaji. Paulo yeye anasema kwamba hakuna aliyenitegemesha mimi, sikula cha mtu, hakuna mimi sikutamani mavazi ya mtu. Lakini leo mnawekewa misingi ya kwamba ni lazima wategemeshe viongozi wa dini, lazima wajengee majumba, lazima wanunulie vyombo vya usafiri. Lakini sioni katika mitume, sioni katika swala la imani kwamba hayo yote yameamuliwa kuyafanya, bali watu wanadamu wameingia hivyo katika hali za tamaa za mambo ya dunia, wakalifanya kanisa kengeuka. Kwa hiyo viongozi wa dini wamefanya watu kukosa nguvu ya Mungu na kukosa uhalisia wa imani, kwa maana kila anayehubiri leo watu wanasadiki kwamba naye anatafuta fedha. Kumbe kuna watu wengine ambao wana mlengo mzuri wa kiimani. Kwa hiyo mwana wa ufalme, fahamu hayo. Utakapoepukana nayo mambo haya niliyokuambia, utaona badiliko katika ufuasi wa Mungu, maana utaanza kuona Kristo akiwa anasema na wewe katika neno. Unaona badiliko, unaiona nguvu ya Mungu. Lakini katika misingi hiyo ni kubaki kupiga bra bra kwamba mimi ni mtu wa dini, mimi ni mtu wa dini, lakini hamna matokeo yoyote yale ambayo Bwana alitaka tuyaone, tuwe nayo katika misingi mizima ya kiimani. Kwa hiyo mwana wa ufalme, ukiangalia comedy au maigizo ambayo yanafanywa na watu ambao wanasema ni viongozi wa dini, ambao wanasema ni manabii na mitume, wanafanya maigizo ambayo watu wengi wameamua kuwasapoti na kuwaona wanafaa, lakini kimsingi ni kwamba unaona kama vile ambapo tuko katika giza kubwa. Kwa mfano kuna yule anayejiita nabii kiboko ya wachawi, yule mkongomani ambaye amekuwa hapa Tanzania kwa majira fulani, lakini watu walivyokuwa na msupport na yeye, angalia alivyoenda kule kwao, sasa anaturudishia maneno ya kuziaki na kutukana wa Tanzania kwamba amezimisi laki tano tano ambazo watu walikuwa wakimpelekea kwa ajili ya kutaka waombewe. Sasa yeye, wewe kama una akili ya kuangalia kwamba kweli misingi ya kiimani, mwanzilishi wa imani, au yeye alimpa nini Mungu ili ampe nguvu ya kuombea watu halafu alipo shilingi laki tano tano, yeye Yesu alimpa nini ili ampe uwezo huo? Kwa hiyo ni ukengeufu mkubwa sana ambao umeingia katika kanisa, ambao unafanya watu wanakosa mwelekeo. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya mapato ya aibu ambayo na wengine unaona wanauza maji, wanauza michanga, lakini Yesu hahitaji kitu cha ziada kwamba tumia kitu hiki basi utaweza kupata uponyaji, bali huo ni uganga na ushirikina, kama nilivyosema kwamba viongozi wengi wa dini sasa wameamua kujiingiza katika hali ya ushirikina. Hata yule kiboko wa chawi ni ule ni ushirikina, sio maombi, lakini watu wamesapoti, watu wamekimbilia huko. Kwa hiyo ndio maana inatupelekea na watu wengine, mpaka nimemwona nabii mkuu akisema kwamba hakuna haja hata ya kufuata Biblia. Biblia ipi? Kwa maana imefanyiwa marekebisho mara 1000. Kwa hiyo yani anaona Biblia haina maana yoyote ile, haina msingi wowote ule wa kufuata. Lakini yote hayo ni kwa sababu kanisa kukosa majibu, kanisa kukosa nguvu, kanisa kukosa matokeo. Lakini wakina Paulo na Petro tuliwaona Walivyokuwa wanatembelea makanisa, wanatembea katika sehemu mbalimbali, hata wale wapunga pepo walikuwa wanasema kwamba ni watumishi wa kweli wa Mungu. Kanisa lina nguvu mpaka wale wenye mapepo na majini yanalipuka, watu wanaponywa kwa vivuli vyao. Kwa hiyo ilikuwa iwapi shida kuhubiria injili ya Kristo, kwa maana walijua kwamba kweli yao wanaye Mungu. Lakini leo kwa sababu kanisa halina nguvu, kila mmoja anayeibuka yeye anajifanyia kwake. Ndio maana wamefika hata hatua ya kusema kwamba Biblia yawezekana haina maana, maana imefanyiwa marekebisho mara nyingi. Kwa hiyo ni Biblia ipi tuifuate? Kwa hiyo sasa anasema kwamba mtu asimkosoe katika habari za kwamba anaenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu lipi anauliza? Kwa hiyo sasa unaona kwamba yote haya ni kwa sababu ya giza lililoifunika kanisa. Mungu akubariki mwana wa ufalme. Endelea kufuatilia mafundisho haya, kwa maana tunayo mambo mengi sana ya kusema na wewe. Kwa hiyo mwana wa ufalme, usahau kusubscribe, comment, share, tumia jumbe zako, nami nitaweza kubarikiwa na niweze kuendelea katika hali ya kumuomba Mungu na azidi kutufunulia na mambo mengine. Mungu akubariki katika jina la Yesu.